Mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo majira machache yajayo kuna mchezo baina ya Young Africans na Al Hilal Omdurman. Ni mchezo wa kwanza wa Young Africans ambao akiwa yuko nyumbani akimkaribisha Al Hilal Omdurman. Leo mchezo unapigwa kwenye majira ya saa 10 kamili za Afrika Mashariki na Kati, na hapa niko na Last Born ambaye amejitokeza sana mapema leo kwenye mchezo huu, anaenda kumfungua Prince Mpumelelo Dube. Mambo vipi Last?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kwema.
Fresh kabisa.
Fresh.
Umejiandaa vipi na burudani kutoka kwetu wananchi? Burudani ya leo sio mchezo. Unajua bwana, tiketi yangu hii hapa. Umeona tiketi yangu hii inavyosema? Inasema Benjamin Mkapa Stadium, Group Stage, Young vs El Hilal Omdurman. Tunaenda kufungua ilivyofungwa. Sasa
Naenda kumfungua Dube.
naenda kukaa VIPB. VIPB pale tumeshalisema lile ni jukwaa la kwa ajili ya kocha wetu. Goli likifungwa tunaruka. Goli likifungwa sijui la tatu dakika ya 90 tunamteka kocha wetu, tunamwambia kocha msaidizi malizia mechi, sisi tunashangilia bado na kocha wetu. Kwa hiyo nadhani katika siku ambayo Yanga tumejiandaa kushinda mchezo ni leo. Wengi mnaongelea kuhusu kisasi cha kwetu sisi na El Hilal, lakini sisi Yanga tumeiona hii mechi kama ni mechi ya kutafuta alama tatu muhimu na magoli ya kutosha ili kuweza kukaa juu pale kwenye kundi. Unapocheza mzunguko wa kwanza unaongoza kundi, inakuwekea confidence kwenye mzunguko wa pili kuperform vizuri na vizuri na vizuri mpaka mechi zije kuisha zote sita, unakuwa uko katika nyakati nzuri za kwenda robo finali. Kwa hiyo ukiacha hicho kisasi, ukiacha na huyo kocha Ibenge kutokufungwa na Yanga tokea ameanza kuwa kocha, nadhani leo mtapata majibu kwa nini Yanga ni amekuwa mtaalamu kwenye kulipa visasi kuliko timu nyingine hapa East Africa Mashariki.
Pengine leo mnaenda kukutana na Ibenge ambao kwa miaka miwili amekuja hapa na yeye ndio aliwatoa kipindi kile, mkaenda kuangukia shirikisho, mkaenda mpaka fainali. Leo kuna mabadiliko ambayo umeyaona, na kwa Ibenge ambao kuna mechi kadhaa hivi alikuja kucheza hapa, nadhani umemuona Ibenge. Nadhani leo mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ni mgumu. Unajua ukishasikia CAF Champions League group stage hakuwahi kuwa na mechi nyepesi. Hata kama itakuwa ni Yanga versus KMC, as long as ni CAF Champions League, ni ujazo wa CAF, itakuwa tu mechi ngumu. Kwa hiyo ukitoa tu daraja la El Hilal Omdurman, hata angekuwa mpinzani mwingine, mechi ikishakuwa ya group stage ya CAF Champions League inakuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo tegemea kuona mechi ngumu, wachezaji wote wenye standards, Yanga wachezaji wenye ubora mkubwa, El Hilal Omdurman wachezaji wakubwa wenye ubora mkubwa. Kwa hiyo tegemea kuliona lile battle la kimpira katikati, lakini inshallah panapo majaliwa tutapata matokeo. Kama jana ulimsikia kocha wetu, mentality yake ni moja, anakuambia hana star kwenye timu. Kama ulimsikia pia Bakari as well, Bakari anakuambia wakijichanganya utakufa nyingi. Huyu ni mchezaji ambaye yeye ndo anaenda kukipractice kiwanjani, anatoa kauli kama hizo. Huyu ni kocha ambaye anafundisha timu ambayo inaenda kiwanjani, anatoa kauli kama hizo. Ogopa sana timu ya mpira wa miguu inapoamua kuongeza kauli kwenye press conference kabla ya kwenda kwenye mechi. Wachambuzi na waandishi wa habari naona mmeshampa Aucho injury, naona mmeshamwambia Aucho sijui hajaja Tanzania, yuko bado Uganda. Wengine wanasema Aucho sijui maji ya jioni. Sasa masaa machache yanayokuja ndio mtajua ni mind game au ni kweli Aucho ana injury au ni kweli Aucho amezeeka kiwango kimeisha.
Pengine ikitokea kumkosa Khalid Aucho, kuna pengo lolote ambalo litatokea?
Tulishamkosa Khalid Aucho kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns na bado wakateseka na wakatudhulumu goli na tukaenda kwenye penalty ndio wakashinda. Sasa kama Mamelodi Sundowns umecheza nao bila Aucho au kutetereka, uje wawaze El Hilal Omdurman ambao mara yao ya mwisho kucheza nusu finali kwenye haya mashindano pengine ni miaka 4 mpaka 5 nyuma. Hatujai kuwaza miss ya Aucho kwa sababu Yanga imesheheni qualities. Ndio maana Ramovic anakuambia kwenye timu yake hakuna star. Kama unadhani Aucho ni star kwenye lile eneo hakuna mtu mwingine, leo utaelewa kauli ya Ramovic kwa nini anakuambia timu yake haina star. Anaweza akaja Babu Kaju akazima, sio tu Babu Kaju, anaweza akaja Mkude kama alivyokuja kwenye mechi ya Mamelodi akazima. Sio tu huyo, kuna wachezaji wengi ndani ya Yanga kwenye hiyo safu ya kiungo ambao wanaweza kucheza namba ya Khalid Aucho na wakashine. Kuna mtu kama Mudathir peke yake unaweza kumpa majukumu ya Aucho na yakaweza. Kuna kina Pacome Zouzoua, kuna kina Stephane Aziz Ki, wachezaji ni wengi sana ndani ya kikosi cha Yanga ambao wanaweza kuperform hiyo nafasi, na anaweza akamtambulisha mchezaji mwingine mpya ambaye wewe labda unajua ni winga au ni beki wa kushoto na kulia, na akacheza hiyo nafasi na akaonyesha ubora. Kwa hiyo miss ya Aucho isikuchoshe, kwa sababu hata mchezo wa Mamelodi Aucho tulimiss na bado tulikuwa tumerelax eneo la katikati.
Pengine leo tutegemee surprise kutoka kwa German Machine.
Surprise zipo nyingi. Surprise ya kwanza ndio kuchukua alama tatu dhidi ya El Hilal Omdurman. Nyie wenyewe mnakiri kwamba Ibenge hajai kufungwa na Yanga. Kwa hiyo tukimfunga itakuwa ni surprise ya kwanza tu kiwanjani. Tukipata magoli kuanzia mawili, surprise ya pili. Jioni saa 2 tukiangalia msimamo wa kundi, mechi zote zikishachezwa, kila mtu akishacheza, Yanga tukawa juu, tayari ni surprise. Kwa hiyo surprise zipo nyingi, ila ziko in terms of nini? Hiyo ndo kutakuwa kujadili kwenye kichwa. Lakini surprise Leo humu ndani zipo. Hata kama Yanga tutafungwa tayari ni surprise kwa sababu tumejiandaa pia kwa sisi kushinda. Kwa hiyo ikitokea tumefungwa nao ni surprise. Kwa hiyo surprise ndio maana inaitwa surprise. Hauijui itakuja vipi, itatokea vipi. Ikija positively sawa, ikija negatively sawa, lakini as long as ni surprise kwenye mpira wa miguu lazima iwepo. AL Hilal wenyewe wanaweza wakaamini kwamba Yanga ndio ile ile ambao waliifunga wakaitoa kwenye klabu bingwa. Lakini wanaweza wakaja wakapigiwa mpira na wakafungwa magoli mengi. Kwa hiyo inakuwa pia ni surprise kutokana na kitu ambacho wamekitegemea kimeenda negative na walichokuwa wamekitegemea. Kwa hiyo swala lako la surprise lazima tu iwepo. Yaani leo mpaka unaingia huku unatoka, surprise ni lazima iwepo. Haijalishi Yanga ameshinda, amedraw au amefungwa.
Okay, shukrani.
Shukrani sana.